TV na ripoti kutokea Pemba, na hapa tulipo ni Gombani. Wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, hivi ndivyo ambavyo wanavyomiminika katika viwanja hivi vya Gombani. Kampeni hizi zilizinduliwa Unguja na sasa ni zamu ya Pemba. Ayo TV pamoja na millardayo.com tunakuonyesha namna ambavyo watu wanavyomiminika katika viwanja hivi, lakini pia tumepata nafasi ya kupiga story na mfanyabiashara ambaye yeye ameweka mwamvuli wake wa Mixx by Yas ama wa Yas, naye pia tupata kuzungumza naye kutuambia anaonaje hali ya biashara mara baada ya mkutano huu kufika katika eneo hili la Pemba Gombani. Hizi ripoti za Ayo TV, mimi ni TZA na tunaripoti kutokea hapa kisiwani Pemba.
Kwa mwito huu tunakuja hapa, biashara inaimarika na tumekuja hapa kusikiza viongozi wetu wanavyoongea na huku biashara inaendelea. Kwa sababu tunajua sema maskini hatuna kitu. Kwa huku tunakuja kufanya biashara na sera tunazisikiliza hapo kwa pamoja. Kwa hiyo tunakuwepo hapa kwa kusikia chama chetu cha CCM.
Upo tangu saa ngapi?
Hapa nipo tangia saa 12 faza. Kwa mwito tu wa kuja hapa tuna mkutano basi, hatuna sehemu nyingine yote tunaoenda zaidi hapa.
Na unaonaje biashara inaendaje?
Biashara inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu kwa wingi wa watu na wingi wa biashara zetu hapa, kwa sababu siko peke yangu na wengine pia wanauzauza huko. Kwa hiyo biashara inaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Nini matarajio yako baada ya mkutano kuisha kwenye biashara yako?
Matarajio yangu kwenye biashara hapa nategemea nipate pesa ili afu nije niongezee tena siku nyingine, kwa sababu mkutano sio leo tu, siku na mkutano mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea na mkutano mwingine pia je tufanye biashara hivyo hivyo zaidi ya hii, na watu tunategemea kwa watakuwa wengi zaidi ya waliokuja hapa.
Umesema utakuwa unafanya biashara lakini pia utakuwa unasikiliza huko. Unatarajia kukisikia kitu gani?
Tarajia kusikia mambo mengi tu, kwa sababu mimi hapa kuna vitu nikivisikia hapo kuhusiana na biashara, kama tunachua huru, kama humu tunauza, tukija kama humu na kwa tusumbuliwi au sehemu yote kwenye biashara kwa tusumbuliwi, tunafurahi kabisa. Kwa sababu kwa sehemu ukifanya biashara kama huna buguza mtu yote, ndio tunazidi kufurahi na biashara ndio inaonekana kabisa, ndio hali yenyewe ndio kama hivi. Kwa hiyo mwito tulokuja hapa na rais wetu hapa ambaye yani tunamtegemea kumpata na mitano, atufanyie tu wepesi na biashara zetu hizi, tusisumbuke sana mwanjiani kwenye kuondoshwa, kwa sababu tukiondoshwa sasa hivi hatuna hapa sehemu za kula, sehemu nyingine tunaiba tu mitaani. Kwa hiyo tukibaki kama hapa tunakuwa vizuri, tunapata 200-300, tunasaidia familia sasa.